Kama tunavyofahamu, bidada Mange Kimambi ni moja pia kati ya bidada ambaye tukirudi kwenye masuala ya umbea, yani huwa anakuwa na umbea wake special sana, na pia vile vile ni moja pia kati ya bidada ambaye huwa anatoa majibu kwa maswali ambayo yanakuwa yanatuumiza sisi sana sana katika Bongo, lakini pia hata nje. Ukitaka kufahamu mengi, basi page ya bidada Mange Kimambi huwa inatumika sana kuhakikisha kabisa kwamba unapata mastori yote na maelezo ya maswali yote ambayo utakuwa unajiuliza juu ya kitu ambacho kina trend sasa katika mitandao ya kijamii, kama ni kuhusiana na wasanii na watu wengine mbalimbali. Mimi nimekuja na story ya Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Amekuwa ni gumzo sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na hayo yote yanasababishwa na zile skendo zake za kufake miaka yake ya kuzaliwa, date, month, unaona na vitu vingine ambavyo vinafanana na vile. Tunafahamu kabisa kwamba bidada Wema Sepetu, kutokana na maelezo ya mamake, Wema Sepetu ameweza kuzaliwa 90, tukimaanisha ya kwamba kwa sasa hivi Wema Sepetu ana miaka 30. Lakini pia tukija kwa nyuma sasa, tukiangalia rekodi katika Google ama ukipitia nyaraka mbalimbali za zamani wakati Wema Sepetu anaingia kuwania ulimbwende wa Miss Tanzania, utakuta Wema Sepetu inasemekana ya kwamba ana miaka 32, lakini uhalisia ni kwamba Wema Sepetu mwenyewe aliweza kuweka wazi akasema yeye ameamua tu kuweka wazi, kuweka bayana, kuweka ukweli kwamba tusiendelee kusumbuka sana uhalisia wa miaka yake na mambo mengi ambayo yanaumuhusu yeye ndiye anafahamu. Aliandika mengi na akaweza kutuorodheshea uhalisia. Sasa Mange Kimambi amemkingia kifua, na kifua chenyewe amemkingiaje? Mimi nataka nikusogezee mastori kwa jinsi gani ambavyo Mange Kimambi ameweza kumkingia kifua Wema Sepetu, Tanzania sweetheart, sweetheart wetu. Na watu wengi sana, unajua Wema Sepetu kweli amepitia mikiki mikiki hasa, lakini kuna ile mikiki mikiki mingine ambayo unakuta sasa Wema Sepetu ameipitia inawafanya watu wajiulize ni kwa nini huyu bidada hapendi kutulia na mkiki mmoja. Yani unakuta leo yuko hivi, kesho yuko hivi, mara sijui ameenda kujifanyia surgery. Na sasa hivi sasa skendo ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Sepetu anasubiri COVID-19, yani maambukizi ya corona yaweze kupungua kabisa, alafu aende tena akajifanyia surgery. Sasa swali linakuwa ni amemisi libodi la zamani ama anataka pia akaendelee kujikondesha? Lakini watu wengine wengi wanasubiri kuona, je, kile alichokizungumza wakati anaendelea na show yake ya Cook with Wema Sepetu ni kweli kwamba COVID ikiisha anaenda kujiongeza libodi lake kwa sababu amelimisi? Tusubiri tuone mengi, kwa sababu ni maamuzi yake, ni mwili wake, na pia vile vile ni jinsi ambavyo anazidi kuwafurahisha watu wengi. Turudi kwenye story yetu kuhusiana na Mange Kimambi, nisikuchoshe sana. Mange Kimambi ameweza kuandika katika akaunti yake ya IG, na mimi sasa na kunukulia jinsi ambavyo bidada Mange Kimambi ameweza kutufafanulia kuhusiana na miaka ya Wema na maelezo yote ambayo Wema Sepetu ameweza kuzungumza, lakini pia ndani yake akazungumza kitu kuhusiana na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto naye akazungumza kitu kuhusiana na alichokizungumza Mange Kimambi. Na tukumbuke pia Hamisa na Wema Sepetu walishawahi kuwa mashoga kufa na kuzikana, yani wa dam dam, lakini Diamondplatnumz ndiye ambaye alivuruga huo ushoga, na mpaka sasa hivi wanaheshimiana tu, lakini sio ile kama ilivyokuwa mara ya kwanza, yani kutumia spray ya huyu, kutumia ya huyu, kupakuliana na kupakuana. Lakini sasa mimi nakusogezea Mange Kimambi ameandika hapa na nukuu, naona mnasema sana kuwa anadanganya miaka baada ya kumpost Wema Sepetu. Please allow her to celebrate her real birthday. Ni kweli she's 30. Kwanza I think kaongeza mwaka ili msimsakame sana. Akisema 29 ni mtammeza. Mwaka 2006 nilimchukua akiwa na miaka 15, tukamrusha umri ili aweze kuruhusiwa kushiriki Miss Tanzania. Kwa vile ni mrefu ilikuwa rahisi kuaminika na miaka 18. Kazi ilipigwa sana kupata dokumenti za kusema na miaka 18. Baada ya Miss TZ alishindwa kurudi kwenye miaka yake ya ukweli kwa sababu alishasema na miaka 18, ikabidi aendelee kuishi na miaka ya uongo na kusherehekea miaka ya uongo. Nilikuwa namuonea huruma mno kila mwaka anavyosherehekea miaka inayomzeesha. Naona sasa akapata courage ya kusema miaka yake, ila bado anaogopa hadi kaongeza mwaka. Mimi sio wa kumtetea Wema, Bado tuna maindiana, although alini unblock angalau, akaeka vimoji vya kucheka. Kama niliwaambia kabla hata hajaanza kupungua kuwa amekata utumbo na atapungua mno, na baada ya muda alipungua. Basi leo nawaambia huyu hata miaka 30 hana. Pia nawaambia baada ya mwaka mmoja na ushare ataanza kunenepa tena, maana utumbo utakuwa umekuwa tena kama mwanzo. Kwa hiyo mliomisi shepu lake subirini mwaka na ushee, shepu itaanza kurudi taratibu, ili msianze tena kusema shepu la Mchina kesha tuonyesha kuwa ni shepu natural. Sasa hivi hawezi kujicontrol kukonda hata mumseme vipi, mpaka utumbo urudi size ya zamani. Jaribu kuimagine stress ya kusherehekea miaka siyo yako kila mwaka, tena miaka ya kuzeesha. Watu wanapunguza miaka alafu wewe unajiongeza. Kaeka vimoji vya kulia. Please allow her to celebrate her real age. Mastaa wa Kitanzania karibia wote ni waongo wa miaka, ni wazee kasoro Wema Sepetu tu. Hata Hamisa hatakiwi kumuita Wema big sis, maana wamepishana miaka 2 au 3 years ole. Wema ni age mate wake. Wema alikuwa form 4 2006, alianza la kwanza at 5 or 6 kama watoto wa Marekani, na alirushwa darasa la kwanza. Mamake alinieleza alipokuwa anatuambia mwanae ni genius, akaweka vimoji vya kucheka. Wema Sepetu baada ya kuandikiwa hayo na Mange Kimambi, mafans mbalimbali waliibuka na comment zao za nguvu sana, kila mtu akiwa na comment sasa anachokijua, lakini si tuna base na comment ama majibu ambayo ametoa bidada Hamisa Mobetto ambaye amesemekana kwamba ni mkubwa hata kuliko hata Wema Sepetu ama ni age moja na Wema Sepetu. Akaandika haya hapa Hamisa Mobetto, my love, kumuita big sis mbona hakuna shida kabisa, maana namuitaga hivyo siku zote. Yani Hamisa sasa akamwambia Mange kwamba kumuita Wema dada mkubwa, yani yuko kwake haina shida kwa sababu always huwa anamuita hivyo. Akaendelea kwa kusema da Wema kashinda umisi mwaka 2006, nipo darasa la 6 na sidhani kama yeye ana tatizo nalo hilo kabisa. It is all love here for kaka vimoji vya kipepeo, yani kwamba ni mapenzi tu yanasambazwa na kipepeo, kwa hiyo yeye ana shida, yani yuko fresh fresh kabisa. Sasa Mange Kimambi akamwandikia Hamisa kwa kumjibu baada ya kuweza naye kumjibu baada ya caption ambayo aliidondosha akiwa anamzungumzia Wema, na pia mwishoni akaweza kumzungumzia Hamisa Mobetto akasema, Hamisa Mobetto, sikusema kuwa kuna tatizo my love, wewe kuwa la sita na yeye akiwa form 4 sio kigezo. Kuna watu wako la sita na wana miaka 15 au 14, sababu watu wengi walichelewa kuanza shule tofauti na Wema. Nimeongelea kutokana na age zenu, mmepishana only 2 kwa 3 years. Una less kama nao una miaka 20 sawa, ila kama una 25 26 then she's just your age mate, not big sis. That is was my point. Unaona, ndivyo ambavyo akazungumza Mange Kimambi kwamba it does matter kwamba Hamisa Mobetto alivyokuwa Wema anasherehekea umisi huo, yeye alikuwa darasa la sita, haijalishi kwa sababu watu wameanza shule kwa kutofautiana. Kuna ambaye ameanza shule akiwa mkubwa kabisa, kuna mwingine ameanza mdogo, unaona. Na ndio maana Mange akasema Wema Sepetu alianza shule kama watoto wa kizungu, yani ile miaka 5 6, kwa sababu yeye hapo alikuwa ana IQ ya hali ya juu kidogo. Kwa hiyo ndio maana akaanzishwa shule mapema. Lakini kwa bidada Hamisa Mobetto, Mange akafunguka akasema yeye ni kweli alikuwa yuko la sita wakati Wema ni Miss Tanzania, lakini haijalishi, always wako na age moja, yani kama ni 25 kwa 26 au kama pia Wema alivyosema kwamba ana 30, labda Hamisa 28 kwa 29, ni kitu hicho hicho na ni kitu kimoja. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo haya mastori sasa hivi yanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona jinsi ambavyo Hamisa Mobetto amefunguka kwa kumrekebisha Mange kwa kauli, lakini pia tumeona Mange jinsi gani ambavyo amezidi kumtetea Wema Sepetu kwa namna moja ama nyingine, kwa vile ambavyo yeye anamfahamu Wema Sepetu kuliko sie waja tu wapita njia ambavyo tunamfahamu Wema. Hamisa amezungumza hayo, Mange Kimambi kazungumza hayo pia ya undani zaidi ya kutuweka tu bayana tufahamu kwamba Wema Sepetu sio mkubwa kivile, na Wema Sepetu baada ya muda tu tumsubiri kwa sababu atarudi vile ambavyo alikuwa anatakiwa awe, na tutaanza kusema tena ni shepu la Kichina, lakini the reality ni kwamba Wema atarudi kwenye umbo lake kawaida kwa sababu ya hali ambayo inampelekea yeye aweze kuwa vile. Mambo jamani yanazidi kuwa mengi, lakini Tusisahau Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na Mange Kimambi, hawa wote walishakuwa na ule urafiki ambao uko close sana mpaka sasa hivi. Mange na Hamisa still bado ni damu damu. Hata tunaonaga ikitokea mambo ya Diamond na wale wake ambao amezaa nao, utakuta Mange yuko sana upande wa Hamisa Mobetto, lakini hiyo sio sababu. Ila Wema Sepetu pia naye alikuwa ni moja pia kati ya mtu ambao walikuwa wana urafiki sana na Mange Kimambi, lakini walikuja kukorofishana na Mange mwenyewe kafunguka akasema ya kwamba anamtetea si kwa sababu anataka wawe ile close, hapana, bado still hawana ile kuelewana sana, lakini ameamua afunguke ukweli kwa sababu ukweli anaujua, ndio maana amekuwa open na watu wengi sana, nao pia wameweza kuridhia yote ambayo ameyazungumza. Of course pia naye Hamisa Mobetto kazungumza na Mange Kimambi akamjibu, na hii ndio story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakauliza jamani. Of course kuna watu wengi sana ambao wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu sasa hivi, lakini ndivyo ambavyo ipo ilivyo, na huo ndio uhalisia ambao upo sasa hivi kati ya Wema Sepetu na umri wake na movement zote ambazo sasa hivi yeye anazidi kuzifanya. Mimi nimekusogezea hicho kionjo tu, ni moja pia kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sasa wewe, ili usipitwe na mastori kama haya, ili uendelee kujua what is going on kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, unafanya kusubscribe, una turn on notification ili uzidi kupata update zote ambazo zinakujia na Bongo T. Bye bye. Bongo T. Bye bye.